Tafuta sampuli wakilishi. Sawa.
Akifungua mafunzo kwa ukusanyaji wa takwimu wa vikosi vya ulinzi na usalama, mahakama na ofisi ya mwendeshaji mashtaka, Bi Mayasa amesema umefika wakati kila taasisi kuwa na kitengo cha takwimu ili kuondosha utoaji wa takwimu zisizolingana. Akielezea umuhimu wa takwimu za makosa ya jinai na madai, amesema zinatoa tathmini ya amani na utulivu nchini na zile za uhalifu kuona maeneo gani yanaripotiwa ili wahusika kujipanga kuyadhibiti matokeo hayo.
Kuhusu utoaji wa takwimu zinazotofautiana na taasisi tofauti kwa wakati husika, kama nilivyosema, taasisi zinatoa takwimu hizi, kwa mfano watoto waliobakwa na makosa mengine, lakini ukienda katika taasisi nyingine unakuta takwimu hali tofauti. Na nategemea hili kupitia mafunzo haya wakuu watajadiliana na kufikia maamuzi ya pamoja.
Naibu Kamishna Chuo cha Mafunzo ndugu Ali Abdallah amesisitiza ukusanyaji wa takwimu uzingatie vigezo ili kuweza kuzipata zilizo bora na zenye uhalisia kwa matumizi.
Suala la takwimu ni jambo muhimu katika maendeleo ya nchi. Huwezi kufanya maamuzi au maendeleo yoyote bila ya kuwa na takwimu. Kwa hiyo hii ni nafasi muhimu na adhimu tuliyopata leo. Ni wito wangu kwa kwenu kushiriki vyema katika mafunzo haya.
Wakitoa michango yao, washiriki wa mafunzo hayo wamesema ucheleweshaji wa upatikanaji wa takwimu sahihi zikiwemo za udhalilishaji kunakochangia kurudisha nyuma mapambano dhidi ya vitendo hivyo.
Hii inatuzorotesha katika kupanga mikakati ya kuliondoa hili tatizo. Sote tunajua kwamba swala la udhalilishaji ni swala kubwa, lakini takwimu ziko wapi?
Kwa wengi katika ofisi zetu swala la takwimu wanaona swala jepesi jepesi, hawalitilii maanani.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.